Typically, market chains in Kenya, Tanzania and Uganda have been fraught with corruption and lack of trust. For many farmers, their only contact to markets is through low-paying middlemen who prey on their vulnerability and lack of information about up-to-date prices. And at the market, traders often find they have bought low-quality and often contaminated produce. But a new marketing system aims to improve things here. It's called Transaction Security Services, or TSS.
TSS is the first time we've been able to inject finance into trade at low risk in a way that drives up prices to farmers and improves the efficiency of value chain for all players.
Transaction Security Services, or TSS, functions through a network of trade agents who are in contact with producers and who broker deals with market traders and commercial enterprises.
Hii biashara ya mahindi ilianza wakati tulikuwa tunatafuta watu wa kununua mahindi, na tukapata dada moja anaitwa Cecilia Wanja Muriithi, akatuambia anataka tumtafutie mahindi, so tukamwonyesha njia ya TSS na tukamwelezea zile faida atapata kwa kufanya kazi na sisi katika TSS.
Moses Gichuru is the managing director of a TSS network, Bonde Soko, in Nakuru, Kenya.
Basi akatuambia tumfanyie na tujaribu,
Wanja sells maize to a mill near Nairobi. She needs to collect sufficient quantity without losing time traveling from farm to farm, picking up a few bags at a time, as that's too expensive. She needs guaranteed quantities of a guaranteed quality. So Moses contacted a trader he knew, Kimaliel.
na ile kitu tulifurahia ya Kimalel akifanya kazi kama TSS agent wetu ni kwa sababu ana uhusiano mzuri sana na wakulima wa hiyo eneo la Salgaa. So aliletewa mahindi na wakulima wengi kwa sababu alichukua karibu siku 4 after kutangaza kuwa tunataka kununua mahindi. Na sasa sababu ni kwa sababu wakulima wengine walikuwa wanaleta mahindi gunia 2, wengine wanaleta hata kilo 20. So alikuwa wakileta anawalipa cash, na ndio tunaita cash on the bag.
This is one of the benefits of the TSS system, as there is a cash on the bag option, which allows farmers to receive payment immediately for whatever quantity they are selling.
Okay, wanapata bei mzuri kwa sababu wakihitaji hizo pesa watapata. Unlike ukisema ni mimi nitaenda, watakuningoja mpaka ile time nitakuja ndio nikuje. Lakini hapa ukiwa na kilo zako 5 utaleta, alafu upewe pesa, then aende akatengeneze shida zake.
But in turn, the farmers know that they must ensure that they bring top quality produce to Kimaliel if they want a sale. For small quantities, he provides immediate quality control. And for larger amounts, the TSS tagging system means that low-quality produce can be tracked back to the producer who provided it. In remote areas, such as here in central Kenya, transport can be a major impediment to trade. But with this system, agents like Kimaliel typically do the rounds of local farms and store the bags in one place to be collected and transported in bulk to their final destination, which is a factor that is greatly appreciated by the transporters too.
Chakula wakati zinatoka na huku mashambani, haki chakula kupatikana ndio zifike mahali kama town, vile unaona town hapa, vile unaona town ilivyo, ndio ifike hapa. Mtu mwenye amekuwa responsible kwenda kuzichukua kuleta hapa anaumia.
Bwana Lawrence ndiye huwa anatushughulikia kwa mambo ya transport, na maana ya kumtumia ni kwa sababu tumefanya kazi na yeye na tumeelewa ni mtu wa kuaminika, mtu ambaye mzigo wake kumpea si lazima ukae kwa gari ili mzigo yako ifike ikiwa safe. Na ndio maana tuliangalia tukaona ya kwamba
Again, trust and transparency are key. And as Lawrence points out, the benefits can now be felt by the farmers themselves.
Kwa mfano, mkulima mwenye analimia huko mbali mashambani huko anaumia.
Ndio afikishe chakula zake hapa mjini, anaumia na hakuna pesa wakulima wanapata. Pesa mingi inapotelea kwa hizi barabara za kuingia huko mashambani.
So biashara ilienda mzuri na Wanja alifurahia sana kwa sababu quality ilikuwa mzuri,
Quality ya hiyo tukipitia hiyo chain ilikuwa mzuri, sababu wanakuangalia mahindi, wanakupimia vizuri 90 kgs bag na aina hiyo.
na akafurahia kuwa hakupoteza wakati kuja kuzunguka kwa kila mkulima akitafuta mahindi. So alifurahia kwa sababu collection point ilikuwa moja.
Niliona advantage kwa sababu okay, mahindi kama imekusanyika mahali pamoja, hata gari transport itakuwa cheap, sababu hautaambia driver tunatoka hapa tuende pale. Sasa unakuja mahali pamoja, unapokea mzigo, unaenda.
Kwa hivyo hiyo kazi ikakuwa very smooth kwake, na kutoka siku hiyo amekuwa akitupea biashara kwa sababu alipendezwa na mambo ya transaction security services.
TSS is growing in reputation as more customers benefit from the network. In Uganda, an NGO, Busia Child Fund, provides food and seed for families to improve their children's nutrition, and they rely on a high-quality product.
Their processing was lower. We got their seeds and they supplied us. For instance, at this season, we've already given out to the farmers before the rains can start. So in terms of timeliness, as long as they get an order, they are fast in delivery.
And it's not only the buyers who are happy with the TSS model. Importantly, farmers feel they can trust the trade agents they deal with. Thomas Beduli is an agent for a group in Tanzania that has recently completed a successful beans deal.
Na kitu ambacho mimi ninachokipenda kuwepo kwenye network TSS, ninachofurahi zaidi kwamba pale hapa ninapoona kwamba kumbe watu wa kawaida wanakuwa kama wanawalangua sana wakulima, kwa hiyo wakulima wapate faida, na sisi kumbe baada ya kutumia hii inaonekana wanapata faida. Kwa hiyo ninachokipendelea kwamba ndio hicho kwamba nini.
It's an opinion that members of Thomas's farmers group are happy to endorse.
Nimefurahi baada ya kuuza mazao ya maharage, nikafurahi, nikapata faida.
Now trade agents across the region are busy seeking out new deals, such as here in Uganda, where network manager Jacinta Namiburu has been developing relations with a large-scale producer, Seba Foods.
While the volume of our business is still relatively low, we are seeing impact on the ground. We are seeing better prices to farmers. We are seeing buyers responding to the quality and timeliness of deliveries. We are getting transporters to drop their prices because of the efficiency of transport. And we are bringing new business opportunities to many rural entrepreneurs.
From small-scale traders to NGOs and even large-scale factories, transaction security services are proving themselves to be an effective way of doing business across the region.